Time saizi ni saa ngapi unakuja shule? Eh? Why are you late?
Unaniuliza kama nani?
I'm your teacher. Why are you so rude? Huh? Why are you so rude? Hata una adabu tu venye hata venye unaniangalia, eh? Hebu kuja hapa, pita hapa.
Yes, come in.
Hebu pita hapa. Stay here. How are you, teacher?
I'm fine. Teacher Viola.
Yeah.
What's the matter?
Ah, mwalimu, huyu mwanafunzi amenishinda kabisa. Kabisa kabisa.
Yes. Imekuwaje tena?
Huyu mwanafunzi anakuja shule late. She talks to me the way she wants. Hata kwa class, yani haeleweki kabisa kabisa. She doesn't do my homework. Ananiongelesha venye anataka. Wanafunzi huko hivyo ndiye anapiga kabisa. Chakula za wengine ndiye anakula.
Celine.
Yes.
Celine.
Yes.
How many times nimekuita?
Two.
Nimehandle kesi zako nimechoka. Teacher.
Yes.
Hebu nenda naye kwa darasa sasa hii.
Aha.
Nataka kucommunicate na wazazi wake sasa hii.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Huyu mwanafunzi amekushinda shule hii.
Wah.
Okay.
Okay, Celine. Twende darasani. Pita pita pita.
Huyu sijui ni mwanafunzi wa aina gani huyu. Sijaiona mwanafunzi kama huyu. Lazima nijue kwao na nijue wazazi wake. Mtoto amekuwa tisa bongo kwa shule kabisa. We. Okay. My phone, my phone, my phone. Oh. Here it is. Mama Celine. Yes. Hello, Mama Celine.
Yes.
Hujambo?
Sijambo.
Nakupigia simu kutoka shuleni ambao mwanao anasoma.
Okay.
Kuna issue kabisa na mwanao.
Issue gani?
Mtoto wako haendelee vizuri kabisa. Mtoto wako ni kiburi shuleni. Hamsikizi yoyote nakwambia. So na tafadhali nakuhitaji hapa. Mambo mengi tutaongea hapa shuleni.
Saizi.
Nakuhitaji saa hii kwa sababu usipokuja saa hizi naona mambo itakuwa mzuri kwa mtoto wako hapa.
Sawa naye.
Okay, good day. Celine.
Choka leo. Ah, hebu nikuulize. Hii shule yenye ulipeleka mtoto na huyo mwalimu mwenye hapa. Huyo mwalimu kichwa yake ni mzuri kweli?
By the way, huyo mwalimu anakaa kama kichwa yake sio.
Eh.
Yaani mimi hata nashindwa kumuelewa. Hii asubuhi na hii jua tu.
Eh.
Selina ameenda tu sahii shule. Ndio ananiita.
Eh?
Twende tujione mimi.
Oh, unaingia
Sijamwita.
Eh, huku napita.
Si mningojea hapa tutaenda.
Ah, wewe utaingia.
Sije kumchukua. Naenda tu kuona mwalimu. Kuje sio nyinyi ngojeni hapa. Nakuja sasa hivi.
Wewe ingia. Hebu nikuulize. Unajua nini? Unaona huyu mama? Mimi nashindwagwa na yeye. Unaona kwa nyumba ukienda huko unasikia, oh, huyu mtoto wangu afanyi kazi sijui nini, mpaka hata namuuliza wewe, kwani uachilie hata mtoto aende acheze?
Wow, huyo mtoto ni kichwa.
Nakwambia, unaona akilaa hivyo mtoto eh? Atafika mahali machozi atakuja kulia.
Yes, come in.
Habari mwalimu?
Eh, salama sana.
Asante.
Have a seat.
Hiyo ria.
Anywhere. Anywhere.
Okay. I'm here.
Oh, are you mother to Celine? Eh?
Yeah.
Okay, mama ke Celine.
Yes.
Sitaki uchukue muda mrefu sana.
Okay.
Nimekuita kwa sababu ya mambo mawili matatu.
Okay.
Yeah, so kwanza ningependa kujua Celine mtoto wako kabisa?
Eh.
Wewe ndio umemzaa kabisa?
Ndio, mbona maswali mingi hivyo mwalimu?
Ah, nakuuliza kwa sababu kulingana vile mwanafunzi huyu ana behave kwa shule hii.
Sijui kama ni mtoto wako, sielewi kabisa.
Ni mtoto wangu. Kwani ana behave vipi?
Huyu mtoto ama huyu mwanafunzi.
Okay.
Number 1, anakuja shuleni kama amechelewa kila wakati.
Anakuja kama amechelewa?
Kila wakati. Vile vile wanafunzi wengine wanalalamika kumhusu sana. Darasani mchokozi kabisa. Homework hafanyi. Asikizi hata walimu. Na mtoto asipofuata sheria za shule hatuwezi kaa naye hapa shule.
Okay.
Yes, teacher.
Yes.
Come in.
Yes.
Huyu ndio Mama Celine.
Okay.
So
Mama Celine, jambo.
Ningependa uite Celine hapa.
Okay, right away.
Okay, thank you. So naona.
Celine. Kimbia, kimbia, kimbia. I want you to go to class. Unitie Celine. Sawa? Sahi, sahi. Kimbia. Celine, kimbia, kimbia. Celine, I said run.
Celine, wewe ni nani?
Mama.
Okay. Celine, nimeita mamako hapa shuleni kwa sababu ya tabia zako. Tabia zako hazijakuwa mzuri hapa shuleni. Ndiposa nimeita mzazi wako, hazijakuwa mzuri kabisa. Mwalimu wako kila wakati analalamika. Shuleni haufiki on time. Unachelewa kila wakati. Ukiulizwa nasikia unaongea vibaya sana. Hata nakuongelesha umejishika mkono kiuno tu, si ndio?
Celine.
Kwanza una miaka mingapi wewe? Eh?
Celine.
Unaona namuongelesha, unaona hata kunijibu anijibu. Unaona namuongelesha anajishika kiuno, hata kuongea haongei. Celine. Nimekuuliza una miaka ngapi umenyamaza.
Miaka yangu haikuhusu.
Unaona? Mimi ni mwalimu, angalia vile ananijibu.
Celine. Si mwalimu anakuongelesha? Ongea vizuri. Okay, teacher. I'm sorry for that. Lakini mwalimu, si hata unaelewa ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo?
Na hata sielewi mbona unamuuliza miaka. Si bora amekuja shuleni. Na mwalimu, mimi nilimwandaa mapema sana kuja shuleni. Sasa ukiniambia anachelewa shuleni. Celine, ulikuja shule saa ngapi? Si ulitoka nyumba mapema? Si unijibu.
Tufanye hivi Mama Celine. Sitaki ku waste time, ha? Anafaa kuwa darasani anasoma, wenzako already wanasoma. So fanya hivi, nimekuita ili niwaongeleshe mkiwa na yeye. This is the last, last chance. Naenda kumpea mwanao.
Sawa.
Sawa? Are you getting me?
Yeah.
This is the last one.
Okay.
Sitakubali tena. Celine, go back to class right now. Unaona? You see? You see your daughter?
Yeah, nimeona mwalimu.
Unaona vile anaondoka?
Ndaongea naye.
Sawa. Better you do. Because hakuna chance ingine nakupea.
Sawa, nimekusikia.
Celine, mbona unaenda haraka hivyo? Hawezi enda kwenu. Enda kwenu, si uko na kwenu? Celine we. Celine. Celine. Celine.
We mtoto. We, simama, simama. We mbona unakosa heshima wewe?
Hizi mfunzi tabia.
Unakuwa sawa wewe. Alafu unashikia nani kiuno?
Ninyi Mnafanya nini katikati ya barabara? Mnashikana shikana na barabara si yenu.
Wewe nikuulize kwanza, wewe ni mtoto wa nani wewe?
Si lazima ujue.
Sasa katoto kainje kando.
Hao ndo wanapiganga walimu kwa shule hawa. Hii kiburi anatoa kwa wazazi wake, hawezi fanya hivyo kama ni wakali. Hebu tuende, achana na yeye. Huyu ni mtoto, achana na
Katoto aka kametumwa, aka kametumwa.
What is it? Pardon? Ni nini mbaya?
Smith.
Yes.
Nini mbaya?
Celine has beat me.
Celine again.
Yes.
Wah, huyu mtoto. She's too much.
Teacher. Go and call Celine.
Wah, sawa.
Call her.